Usiku wa jana tumeshuhudia tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana ya TFF. Hili ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Limetoa tuzo kwa wanamichezo mbalimbali ikiwemo tuzo ya heshima ambazo zimekwenda kwa watu mbalimbali, lakini moja ya tuzo ambayo imekuwa ikizungumzwa haswa ama imekuwa ikitajwa sana ni tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Hapa naizungumzia tuzo ya MVP, Most Valuable Player, na hii tuzo imekwenda kwa Stephane Aziz Ki. Na je, watu wamelichukuliaje hili swala? Sasa kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia na kwenye mitandao mengineyo ikiwemo kule YouTube, watu wameonekana wakiandika maneno ama mambo mbalimbali kuhusiana na tuzo hii ya mchezaji bora wa msimu. Sasa ngoja nikwambie, Stephane Aziz Ki ameshinda tuzo, na si tu kushinda tuzo, ameshinda tuzo tatu hapo usiku wa jana. Sasa unajua ni nini kimepelekea tuzo hizi kwenda kwa Stephane Aziz Ki? Kwanza amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri, lakini msaada mkubwa ameitoa kwa timu yake. Kwanza kushinda taji la ubingwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia amefanya makubwa kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Lakini kama tu hujui, basi wacha nikwambie, huenda moja ya sababu ambayo imepelekea Stephane Aziz Ki kushinda tuzo tatu ikiwemo ya hii ya MVP, hususan tukija kwenye ligi bwana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora zaidi walipokuwapo uwanjani, wamekuwa wakifanya vizuri, na wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwa kile ambacho amekifanya Aziz Ki, huwezi ukapinga, na ilikuwa ni nafasi nzuri ama amekuwa na nyakati nzuri kwenye ligi kuu katika msimu ule ulioisha, na watu wakitarajia kuyaona makubwa kwenye msimu unaofuata. Lakini haikuishia hapo, ilifikia hatua watu wakawa hawaamini kwa ubora na kiwango alichokionyesha Aziz Ki, basi asingebaki ndani ya kikosi cha wananchi kwa maana ya Yanga Sports Club, lakini Yanga walifanikiwa kumbakisha. Hii inaonyesha ni jinsi gani Aziz Ki amefanya makubwa na ameendelea kuyafanya mambo ambayo huenda watu wakawa hawaamini kwamba mchezaji huyu kweli anakuwepo hapa nchini, mchezaji huyu kweli anacheza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Basi hizo ndizo sababu ambazo huenda zikawa zimepelekea ama kamati ile huenda ikawa imeziangalia hizi sababu na kufanya Stephane Aziz Ki kushinda tuzo hizi tatu ikiwemo ya tuzo ya MVP. Na kwenye tuzo hii ya mchezaji bora Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana 2023 2024 MVP amewashinda Feisal Salum Abdallah wa Azam FC, Kipre Junior Azam FC, Djigui Diarra Yanga Sports Club, Ley Matampi Coastal Union, Ibrahim Bacca ambaye ametoka kikosi cha Yanga Kwasi Yao wa Yanga pamoja na Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club. Na hizi ndizo ripoti zetu ambazo tulikuwa tukuletea, na nikwambie tu ya kwamba taarifa nyingi za kimichezo zitaendelea kujia hapa hapa. Kwa hiyo lengo na dhumuni ni wewe kuendelea kukaa karibu na Kahoza TV, na jambo letu kubwa, zimebaki siku chache kuelekea jambo letu kubwa. Tuandikie maoni yako, una maoni gani juu ya tuzo hii ya MVP baada ya Stephane Aziz Ki kushinda?